Hii hapa ni demand notes. Barua hii imetumwa kutoka kwa kampuni ya wanasheria wanaitwa Mlemeta and Associate Advocates, na wanamwakilisha mteja wao huyu akiwa ni mteja wa Airtel akiwa na matakwa yake hapa. Sasa hii barua isikilize inavyosema. Imekwenda kwa Airtel Tanzania na kichwa cha habari kinasema yahusu notisi ya madai ya siku 14 ya kukutaka kurudisha muamala wa Yatosha Bundle kulipia Unlimited Airtel 5G ZLTX 280 wireless router au kurudisha huduma hiyo ndani ya masaa 24 pamoja na fidia ya shilingi milioni 6 kutokana na hasara niliyoipata ndani ya hizo siku 7 na nia ya kukushtaki mahakamani. Sasa barua inasema, somo tajwa hapo juu la husika. Tunakuandikia kwa niaba ya mteja wetu ndugu John Justin William wa sanduku la posta 352 mwenye namba ya simu hiyo, ambaye anatambulishwa kwako kama mteja wetu, kwamba mteja wetu ametueleza kuwa mnamo tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2024 mteja wetu alilipia kupitia Yatosha Bundle huduma ya Unlimited Airtel 5G ZLTX 280 kwenye ruta yenye hiyo namba IP na muamala wenye nambari hizo, wamestaja hizo namba. Barua inaendelea kwamba mteja wetu anaendelea kueleza kuwa tangu tarehe tajwa hapo juu kifurushi hicho hakijafanya kazi mpaka leo, ambapo ni kinyume na makubaliano baina ya mteja na kampuni yako. Pata taarifa kwamba kitendo cha kutopata huduma kwa mteja wetu kimemsababishia hasara, kwani kama ijulikanavyo kuwa asilimia kubwa ya watumiaji wa mitandao wanategemea huduma ya internet kama chanzo cha mapato. Hivyo basi inapokosekana husababisha madhara kwa wateja au watumiaji wa huduma hiyo. Pia fahamu kwamba kutokana na kutopata huduma hiyo ya internet kwa mteja wetu na bila kutoa sababu za msingi na bila kufuata utaratibu wowote wa kisheria, umesababisha athari za kiakili, kimwili, kijamii na kiuchumi, kwa kuwa kipindi chote hicho tangu kukosa huduma hiyo mteja wetu ameshindwa kuendelea kufanya shughuli zake za kila siku. Kwamba mteja wetu amefanya ufuatiliaji wa jambo hili ikiwa ni pamoja na kuwasiliana na watoa huduma kutoka Airtel bila kupata mafanikio yoyote. Hivyo basi, kwa taarifa, tumeagizwa na mteja wetu kukutaka ufanye yafuatayo. Moja, mteja wetu anataka ufanye yafuatayo: kurudisha muamala huo pamoja na fidia ya usumbufu mteja wetu aliyoupata takriban siku zote hizo. Chukua tahadhari kwamba iwapo mambo yaliyotajwa hapo juu hayatatekelezwa na kuzingatiwa katika kipindi cha siku 14 toka tarehe ya kupokelewa taarifa hii, tunayo maelekezo kulipeleka jambo hili mahakamani bila taarifa ya ziada kwako, nawe uwe tayari kubeba lawama na gharama. Ni wako katika utii wa sheria, Tadei Lista, wakili wa Mlemeta and Associate Advocates. Nakala hii imeenda kwa mteja wao, maelekezo yako yametekelezwa. Sasa mteja akaamua kwenda mbele zaidi. Ndio changamoto za makampuni haya, wateja wengine ndio hivyo wanaamua kwenda kuchukua hatua za ziada. Tupia komenti yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi. Unataka kununua au kuagiza gari? Mtashi Motors wanakuambia shaka ondoa. Hiyo ndio kazi yao. Wasiliana nao kwa namba 0717712221 au follow Instagram @mtashi_motors ujione ndinga mbalimbali walizonazo.